Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Tunaendelea kupeana update za ajira na hapa kuna tangazo la ajira ya mkataba wa kujitolea ambayo hizi nafasi zimetoka katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini na kuna nafasi 54 za mkataba wa kujitolea ambapo nafasi ya kwanza ni ya daktari bingwa daraja la pili. Hapa kuna nafasi mbili. Kituo ni hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini na maelezo yake yapo hapo kwa kina. Nitaweka linki kwenye description, utaona kama una hiyo nafasi. Lakini nafasi ya pili ni daktari daraja la pili na hapa zipo nafasi 9 za kujitolea katika hiyo hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini na ni kujitolea mkataba wa mwaka mmoja. Kiacha hiyo kuna afisa muuguzi msaidizi daraja la pili na hapa pia kuna nafasi 8 hospitali hiyo hiyo. Lakini kuna mteknolojia vifaa tiba daraja la pili nafasi ni moja. Lakini kuna nafasi nyingine mteknolojia maabara daraja la pili nafasi ni moja. Lakini pia kuna fundi sanifu umeme daraja la pili nafasi ni moja. Na kuna fundi sanifu viyoyozi AC daraja la pili nafasi ni moja. Kumbuka hizo zote ni kujitolea ndani ya mwaka mmoja. Lakini kuna fundi sanifu bomba daraja la pili nafasi ni moja. Lakini kuna msaidizi wa chumba cha kuhifadhia maiti nafasi ni mbili. Lakini kuna nafasi nyingine ya msaidizi wa chumba cha kufulia dobi nafasi ni moja. Kuna msaidizi wa afya nafasi ni 5. Lakini kuna nafasi nyingine za ajira mshahara. Ukija hapa kuna afisa tehama daraja la pili nafasi ni moja. Lakini kuna afisa tehama msaidizi daraja la pili nafasi ni mbili. Lakini kuna nafasi za kazi tena hapa kwamba kuna afisa lishe daraja la pili nafasi ni moja. Lakini kuna afisa habari daraja la pili nafasi ni moja. Kuna afisa hesabu daraja la pili nafasi ni mbili. Kuna afisa masoko daraja la pili nafasi ni moja. Kuna afisa mipango daraja la pili nafasi ni moja. Kuna msaidizi wa kumbukumbu daraja la pili nafasi ni 5. Lakini kuna afisa manunuzi msaidizi daraja la pili pia nafasi ni moja. Lakini vile vile kuna afisa ustawi wa jamii msaidizi daraja la pili nafasi ni moja. Lakini pia kuna karani wa data kuna ambapo hapa ni nafasi ni moja. Lakini kuna upande wa dereva daraja la pili nafasi ni mbili. Lakini kuna mpishi nafasi ni moja. Na kuna mtunza bustani nafasi ni mbili. Na nadhani hii ndio ya mwisho kabisa ambapo masharti ya jumla yameainishwa hapa. Nitaweka linki kwenye description uweze kuona haya yote ambayo nimeyasema. Kama una sifa hizo uweze kuomba. Lakini mwisho wa kutuma maombi, na nasema maombi yawasilishwe ya kufikia au kabla ya tarehe 14 mwezi wa 7 saa 9:30 alasiri kwa njia ya moja kwa moja kwa njia moja kati ya zifuatazo: mtandao wa barua pepe ambao umeainishwa hapo, kwa mkono ifike katika ofisi ya masjala ya wazi hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini, au kwa posta kupitia anwani ifuatayo ambayo hii hapo imetolewa na daktari huyo mkurugenzi mtendaji hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini Mtwara. Na hii cha kuzingatia sio kwamba ni kujitolea. Ukiangalia kuna sehemu za mshahara na posho ambapo wanadai kwamba malipo ya mshahara yatazingatiwa mwongozo wa afya ya taifa kujitolea ya Julai 2021. Kwa hiyo sio kwamba tu utanani, kuna posho ambazo utakuwa unazipata. Lakini hii ni fursa kwamba ukijitolea hapo ndo njia ya kupata ajira. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.